Ni kwingineko ni kwamba mgombea urais wa tiketi ya Azimio One Kenya Raila Odinga sasa anasema atahakikisha miradi yote ya maendeleo iliyoanzishwa na Rais Uhuru Kenyatta katika eneo la Mlima Kenya imekamilishwa, ikiwa heshima kwake na wakazi wa eneo hilo. Martha aidha akimnadi Odinga amesisitiza kwamba tiketi yao itashughulikia maslahi ya Wakenya. Ripota wetu masuala ya siasa Kennedy Mureithi anatupa mengi.
Ikiwa ziara yao ya kwanza katika eneo la Mlima Kenya wakiwa pamoja tangu mwanzo wa utendakazi wao mwezi mmoja uliopita, mgombea mwenza wa Raila Odinga Martha Karua, ambaye amefanya mikutano kadhaa katika eneo la Mlima Kenya, alimkaribisha kinara wake Odinga hapa Mlimani. Wakati huu akiamini muda umewadia kwa wakazi wa Mlimani kumkumbatia.
Huyu ni Raila yule yule wa kujipeana, kusahau mahitaji na maslahi yake na kusema nchi isonge mbele.
Mkutano wao wa siku mbili ulianza katika kaunti ya Murang'a ambako walikutana na wafanyabiashara 3,000 walioahidi kumshika mkono na kutembea naye katika safari ya Ikulu.
This is the most influential group in the mountain. Ukiwa na hawa uko na foot soldiers wa kufanya kazi yako.
We also want to deconstruct a narrative which has been going around the bottom up.
Kwa vile mmetuambia muko nyuma yetu, ingieni kwa kila kijiji, kwa kila nyumba, tumalizane na hii mambo. Kura ya Mount Kenya isigawanywe.
Hii ni kabla ya msururu ya mikutano ya hadhara. Kando na mikutano ya awali ambayo Raila na kundi lake la Azimio One Kenya wamefanya Mlimani, wakati huu hakuna yeyote aliyowapigia kelele wala kupaza sauti kupigia debe wapinzani wao.
Kuna wengine walikuwa nasema tu baba hawezi kupanda milima. Eh? Ati baba hawezi kupanda milima. Eh? Niliwaambia mimi nitachukua tingatinga kupanda naye mlima. Sasa Martha ameshika mkono yangu pande hii, napanda milima.
Kuna wakati baba tulikuwa tunapita hapa, tunapita hata kamanda wanapigwa na mayai akisema baba.
Si Uhuru anajua Ruto sana na anajua baba sana, na alituambia tukae na nani?
Odinga na kundi lake linalompigia debe Mlimani wakiwasuta wenzao katika Kenya Kwanza, wakisisitiza hawana ajenda kamilifu kwa Wakenya.
Na mimi najua raundi hii baba ataingia round 1 70%.
Wale wengine ukiwaangalia unauliza, miaka hii yote Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa akipigania Wakenya na Martha Karua anapigania Wakenya. Jameni, walikuwa wakifanya nini?
Fomu ni baba na mama, fomu ni baba na
Mulisikia mahindi ya kutoka Mexico? Nani alikuwa analeta? Ni huyo tu, huyo tu, huyo tu.
Katika hii familia ya baba na mama, watoto watakuwa safe, watoto wataenda shule bure.
Pale Uhuru nawacha, baba na mama watachukua hapo na kupeleka mbele zaidi.
Zikiwa zimesalia siku 52 kabla ya Wakenya kufika debeni na kuwachagua viongozi wa watakao katika kinyang'anyiro cha Agosti 9, viongozi wa Azimio One Kenya sasa wanasisitiza watasalia katika eneo la Mount Kenya, huku Martha Karua akimnadi Raila Odinga akisisitiza kuwa tiketi yao ndiyo inayofaa na itawaletea wakazi wa eneo hili manufaa mengi. Kennedy Mureithi, NTV katika eneo la Maragua, kaunti ya Murang'a.